Kwa majina naitwa Elasto Francis, ni mshabiki wa Yanga. Ase katika mechi ambayo itachezwa na Jumamosi, Al Hilal anapigwa bao kuanzia takriban tatu, yaani zikipungua tatu hapo hivi. Maana lazima tutinge nani kwenye makundi ndio tutaingia hapo, ndio lengo letu la Yanga sasa hivi, kutinga kwenye makundi klabu bingwa. Ubora ni usajili ambao wamewekeza viongozi wa timu, wamewekeza hela ya kutosha. Usajili kama kina Aziz Ki, Bigrimana na wengine. Huo ni usajili tosha kabisa wa kuweza kutupeleka na kutusaidia katika nani makundi, kuingia kwenye makundi hapo. Al Hilal anapigwa bao kuanzia takriban tatu, yaani zikipungua tatu hapo hivi. Maana lazima tutinge nani kwenye makundi ndio tutaingia hapo, ndio lengo letu la Yanga sasa hivi, kutinga kwenye makundi klabu bingwa.
Mimi kwa jina naitwa Bohari Idi. Yanga kimataifa mpaka sasa hivi ni timu yangu ambayo iko kwenye damu na ninaipenda kutoka moyoni, sio ushabiki ule wa kiunaa, na uhakika kwamba tutashinda bao hizi mbili. Sinaijua timu yangu ilivyo, yuko Mayele, yuko Faisal Toto, yuko Faridi Musa ambaye ni mkwe wangu, yuko nani Juma Shaaban. Hao wote mimi nimewakubali.
Kwa kweli mchezo ni mgumu na pia tunahitaji si matokeo, na pia klabu kama klabu tunataka tupate ushindi, na Al Hilal pia wanaonyesha kuja na mbinu zao, pia kuna kufungwa na kudraw. Mchezo ni ina alama tatu, na pia tutajua kama tutashinda, tukifungwa basi tutajua kwenye mchezo marudiano. Kwa kweli kikosi ni kizuri na tuna kocha mzuri Nabi, na tunatumai tutashinda.
Kwa majina naitwa Pascal Petro Manuel. Aise, kwa muonekano sasa hivi Yanga ilivyo, na hakika kabisa tunatinga robo finali hatua makundi. Kwa muonekano wa Yanga ilivyo, lazima tutinge hatua ya makundi. Hii mechi yani iwe mvua iwe jua, lazima tushinde. Uhakika magoli 3 4. Naaminia kikosi kilichokuwepo sasa hivi, kikosi chetu tunakiaminia sana.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.